Tumejiandaa vyema, tumefika vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Safari imekuwa safi, tumeweza kufika, mazingira tunaona yako salama kabisa, yanafanana na nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kabisa sisi tunaenda kupambana nao kesho kwa dhumuni la kupata point tatu. Tumeanza vibaya msimu, lakini haimaanishi kwamba labda tuko vibaya sana. Unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, unaweza ukaanza vizuri ukamaliza vibaya, lakini sisi dhumuni ni kuweza kucheza vizuri na kupata point. Lakini tunashukuru kwamba tulicheza mechi ya mwisho tunapoelekea kuja kucheza na Fountain tukapata ushindi. Kwa hiyo kwa washabiki walikuwa na subira na tunawashukuru kwa hilo, wanatuelewa, wanatutambua na sisi tunazidi kuwashukuru kwa sababu na wenyewe wanakuwa sehemu ya msaada kwamba wanatupa support na motisha vijana waweze kucheza vizuri na kupata ushindi. Kwa hiyo tunawaahidi tena kuwa na mwendelezo mzuri kutokea tulipoachia mechi ya mwisho, kwa maana ya kwamba tunataka kushinda mechi ya kesho.
Kama sasa tumejipanga vyema kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kuzingatia tunacheza na Fountain Gate, timu nzuri yenye wachezaji wazuri na wameanza vizuri msimu. Kwa hiyo sisi kama sisi ni changamoto ya kulibeba hilo kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kwa hiyo tunapata matokeo katika mchezo wetu. Mchezo ni mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Sisi tumefanikiwa kushinda goli mbili katika michezo mitano, lakini tulitengeneza nafasi nyingi ambazo tulishindwa kuzitumia, lakini hilo kama viongozi, walimu wameona ni sehemu gani ambayo tumekosea na wamerekebisha, na kuelekea katika mchezo wetu wa kesho inshallah tutapata matokeo na tutapata magoli mengi katika mchezo wetu wa kesho.